Okay, bwana, ikiwa tayari tumekwisha kufahamu nini kinaendelea baada ya ile kesi iliyokuwa ikisumbua sumbua kidogo hapo kati, lakini pia iliweza kuleta mushkil baina ya Simba Sports Club pamoja na uongozi wa Yanga Da Africans kuhusiana na ule usajili ambao uliweza kufanyika ama mkanganyiko ulioweza kutokea katika usajili wa mchezaji Yusuf Kagoma, na kila kitu kimeshawekwa sawa na uongozi umeisha tutaarifu hivyo. Na tukiachana na issue hiyo bwana, turejee katika issue ambayo sasa hivi imeweza kutrend kinoma noma, lakini pia imeweza kwenda viral na watu wengi wamehitaji kujua ni kwa nini na ni kwa sababu gani mambo haya yamekuwa hivi. E bwana, mchezaji Ladack Chasambi ameweza kutrendi kinomanoma wiki hii, na hii yote ni kuhusishwa ama kuhusiana na yeye kutokuwepo kambini, na watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini hayupo kambini na kwa nini hayupo mazoezini na hajaitwa katika kikosi cha Taifa Stars, lakini katika klabu ya Simba Sports Club hayupo, na watu wengi wakataka kufahamu ni nini kinaendelea baina ya mchezaji Ladack Chasambi pamoja na Simba Sports Club. Na leo hii kila kitu kimeweza kuwekwa wazi. Kwanza kabisa nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe channel yetu tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata info hizo zote. Sasa uongozi wa Simba Sports Club lakini pia kupitia kocha wake Fadlu Davids wameweza kufunguka kuhusiana na yuwapi Ladack Chasambi. Bwana, taarifa rasmi ukiachana na zile taarifa za uzushi ambazo zilikuwa zikienea kwa kasi kwelikweli mitandaoni ni kuhusiana na Chasambi kuelekea nyumbani kwao kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, lakini pia ameweza kupewa muda mchache ama mfupi, lakini baada ya hapo atarejea katika kikosi cha Simba Sports Club kuungana na wenzake katika kulisongesha gurudumu la kutoa ubingwa wa NBC Premier League, kombe la shirikisho, CRDB Federation Cup, pasina kuisahau Mapinduzi Cup. Ni hayo machache ambayo nilikuwa nimekusogezea muda wangu wa nguvu mezani katika ulimwengu wa soka leo hii kupitia Soka Piano. Asante sana, I'm out. Ciao.